Hadithi 1176. Wa an Aisha radhiyallahu anha anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala idha na'asa, pindipo atakaposinzia, ahadukum, mmoja wenu, fi salah, katika sala, bas falyarqud, basi mtu huyo alalie. Falyarqud, mtu huyo alale, hata yadhhaba anhu naum, mpaka usingizi uondoke. Fa inna ahadakum idha salla wa huwa na'isun, kwa hakika mmoja wenu pindipo atakapokuwa anaswali na hali ya kuwa yeye anasinzia, la'allahu yadhhabu yastaghfiru, huenda yeye atataka yeye kuomba dhahire, yastaghfir, atataka yeye kuomba istighfar, fayasubu nafsahu, na akaiapiza nafsi yake, kwa sababu usingizi bado upo haujaisha. Sa wakati ule anaomba ule, akajikuta yeye mwenyewe anaiapiza nafsi yake. Sasa ukilala, lala usingizi uishe. Na kaida ya kulala usingizi uishe tumeelekezwa na wanachuoni, jitahidi kulala mapema ili uamke mapema. Sasa wewe unalala saa 7 au unalala saa 6, labda Manchester na Arsenal sikio wanacheza saa 7 ya usiku. Sasa unashinda huko kwenye TV usiku kucha, usiku mzima, wewe unashinda pale unaangalia tu. Unalala, unachukua maji unanawa, unaosha maji, usingizi unapotea kidogo, tena unakuja. Sasa ukienda kujitupa usingizi ni moja kwa moja, na ukijaliwa kwenda kuamka kwenda alfajiri, unaamka hali ya kuwa usingizi haujaisha. Sasa unaweza kujikuta unaenda kuswali kidogo tu, ile unafunga tu swala, Allahu Akbar. Sasa labda imamu siku hiyo kidogo asema sura ndefu kidogo, labda suratul Fatiha na Al-Ghashiya, suratul Ghashiya. Wakati anasoma sura hizo, wewe kuna sinzia huko. Sasa unaweza kujikuta wewe unazungumza tu vya ajabu katika swala yako. Mwingine anaweza kutia chini puu, unaanguka. Sasa jizoeze kuamka, kulala mapema. Lakini utalalaje mapema wewe na mpira upo? Uiache Arsenal kabisa.